Guys, aseni hope mko poa. Pia si tuko poa. It's your girl Trish Fay. Welcome back again at my YouTube channel. So you can see guys, hii shoot na shoot mpaka mimi nimenyesha nakwambia. Lakini nimeamua tu leo niweze kuwaambia hivi. Leo niko na shosh na niko na huyu mama hapa mwenye aliweza kutuonesha penye Sky ako na vitu zenye Sky anafanya, na leo nataka waambie hapa mbele yenu ili uweze kujua Sky. Na hapa niko na my uncle, like brother bangu mdogo, the last born wao. Babangu ameshindwa na kukam, amesema hawezi fika huku juu ya mvua iko mingi na pia kazi iko mingi, so akaamua kutumana, lakini hakuwa mbali, alikuwa tu hapa Nairobi, but babangu ndo ako job, anafanya kazi Kisumu, lakini angemake kufika leo. So ni sasa waambie.
Sasa huyo kijana huyo sio mtu mzuri, sababu hata tabia zenye anafanyaga bado huwa hazifurahishi. Kwa hivyo huyo sio mtu mzuri hata, na tunaishingi na yeye place moja, so ndio maana nimetaka niende nikawaonyeshe mahali hako.
Unajua mali yako?
Eh, najua mahali hako.
Sawa.
Na wewe shosh?
Kama huyo kijana unajua ati mnaishi mloti moja na yeye. Kama unaishi mloti moja na yeye, muwezi jua tabia zake. Kama anauza shamba, huku walikuja na shamba. Si ni mashamba ya wenyewe wananyakua. Hebu tuende ukatuonyeshe yeye tumjue.
Juu pia aliuza pia shamba ya bwanangu, ama shosho hujui hiyo?
Na hizo ndio tabia anakuaga nazo.
Aliuza shamba ya mjukuu wangu.
Kumbe huyo kijana amewavamia tena.
Ni kazini yake, lakini sasa anaanza kusema eti mtoto ni wake.
Sio wake.
Ameanza kuwekelea mtoto ni wake.
Hey, haya.
Hiyo ndio tabia anafanyanga kwa plot, na mbona hamjaimshika?
Hiyo
Hiyo ni uizi bado.
sasa unajua, hai, sasa hapo huyo kijana basi twendeni niwapeleke mahali hako.
Ama ni wale watu wanapeana pesa kwa nini, kwa mapolisi ama?
Ni kama huyo kijana huwa anapeana hongo.
Na wewe uliamuaje kutuonesha, kutujulisha, ama umuogopi, uogopi anaweza kufanyia kitu?
Siogopi chochote sababu hako na tabia mbaya hiyo, hata mimi mwenyewe hainifurahishi. Mimi mwenyewe ni mama. Sasa mimi hanifurahishi. Ndio maana nimeamua niende niwaonyeshe mahali hako, muende mumushike, apelekwe jela. Ametusumbua.
Anaonekana huyo ni criminal.
Juu sasa hata shosho like hadi tumetumana kutoka home akuje, tukatumana hata babangu akasema hawezi kuja, akatuma brother yake, unaona?
Oh. Huyo ni criminal.
Niambie sasa, angeacha kazi ya kuja, si pia umeacha shughuli zako ama?
Sana sana, nimeacha shughuli zangu mingi. Nataka kumeet huyo kijana. Anasema mjukuu wangu ni wake, atajua. Mimi mjukuu wangu anamuita wake na anajua baba ya mjukuu wangu. Ah, hii hapana. Ah, nimekataa.
Bado vile amezoea kuiba mashamba ya watu, ndivyo anataka kuiba mtoto.
Nimekataa kabisa. Ai.
Eh,
Ai, mtoto ziba.
Hapo
Hiyo ya haiwezi.
hiyo si mzuri.
Tutapatana na yeye.
mpaka tulaani. Ile kitu itakuja
Wewe uliongea na babangu?
Eh, niliongea naye amekasirika sana. Sana amekasirika.
ile kitu kitakuja kuthibitisha.
Anasema niende nijue nini inaendelea katikati yako na yeye. Nataka ajue mbona anasema mtoto wako ni wake.
Ni kweli.
Hiyo ndio kitu nataka kujua.
Unajua huyo kijana amefanya hadi, si amefanya hadi nikatoka kwa bwanangu, sasa niko kwetu.
Si unaona?
Anakuharibia familia. Hiyo ni kuharibu boma.
Mbona anaharibu?
Mbona anakuharibia boma?
Alafu unajua sasa ni kazini ya huyo sasa bwanangu, lakini ako na tabia mbaya, na huyo kijana alikuwa mzuri.
Ama
Sasa nashangaa ni nini ambadilisha.
mulikuwa mnashei pamoja na huyu.
Hapana.
Umezaa muona mahali?
Tumeonana like ile kumuona huko kwa nyumba akikuja kusalimiana like hivyo tu. Hiyo kusema eti mimi niko na mtoto wake, hiyo ndio mambo sijui na ndio sijui. Juu ni mambo anaekelea mambo ya uongo.
Akae akijua damu ni nzito kuliko kupita maji. Hebu tuende ukatuonyeshe ama.
Ndio shida yake ni gani hapa? Kenye tunafai kufanya, hatufai kwenda hivyo mbio mbio juu si ulisema unajua penye yako sahi. Hiyo ndo kazi yake anafanyanga.
Anafanyanga hiyo kazi.
Niambie sahi, yeye anafurahia venye siko kwangu, yeye anafurahia siko kwangu, yeye sahi, hiyo ndio furaha yake. Ameuza shamba tayari, anasikia vizuri, anauza shamba yake. Ni kama ndugu yake sahi ameuza. Nimejaribu kumpigia simu tupatane, tuonge, tunijue vitu anaongea, amekataa.
Hata asiki simu.
Hata ashiki anakataa.
Si uliniambia asiki simu yako?
Ashiki.
Hata saa hii ako kwa nyumba. Eh, ako kwa nyumba. Hata twendeni.
Tukienda tunaweza mupata.
Eh, twende.
Tunaharibu masaa. Si twende, twende, twende.
Twendeni.
Uko sure tutampata kwa hiyo nyumba?
Twendeni, ako kwa nyumba.
Na uogopi kitu yote atakufanyia?
Hakuna chenye atafanya.
Amfanyie nini? Niko hapo.
Sasa
Atafanya nini?
Niko.
atamufanyia nini?
Na unajua tukimpeleka mbele atakuwa sasa huyu amesimamisha mambo mingi kwa wenye mroti.
Hata mimi aliniibia.
Si unasikia?
Alikuibia nini?
Aliiba, aliingia kwangu akavunja nyumba akaiba TV.
Na si unaona ni mkamilifu kweli, ni muizi.
Huyo ni mwizi.
Ah.
Amenikasirisha sana. Hata sijui tunangoja nini. Twendeni.
Kwa hivyo ndio inakuanga tabia yake kuiba, kuharibu kwa wenyewe na kuiba.
Twende. Na kuenda kuuza masamba. Na sio yake. Ako na makaratasi kweli? Hey, na ako na title deed. Hiyo ni yake. Twendeni tukamtafute. Twende ukatuonyeshe mahali yako.
Na tukimpata utakimbia ama utabaki na sisi?
Nabaki na nyinyi, sikimbii na simuogopi.
Kwa hivyo wewe ulifanya vizuri sana kutusaidia kumpata. Mimi singejua kama anakuanga na hizo tabia. Kumbe ni mwizi
Ni mwizi. Anasumbua watu sana.
kabisa.
Kabisa.
Amekuja tu kujificha huku Nairobi ndio akio hey, na ni yeye tu
Na mbona anasumbua ndugu yake? Mbona anasumbua ndugu yake?
kazini yake.
Mbona anamsumbua?
Ah, hiyo kwanza imenikasirisha na nikimuona ninaweza kumpikia nduru.
Huyo kijana ametusumbua. Hata anataka kulaaniwa huyo.
Ya, wacha mtoto ndio tu atatuambia kama mtoto ni wake.
Sasa nimekutoa hata kazi zako.
Eh?
Ulikuwa tu kazi zako vizuri, si huyu nimemtoa kazi zake.
Si ndio hiyo?
Nimekasirika sana. Nataka kupatana na huyo kijana.
Sasa kwake ni hapa.
Eh?
Anaishi huku hii side ama huku ako kwa kazi.
Oh, munaishi pande hii.
Si kazi tunaishi.
Oh, pande hii.
Kazi yake ni ya kuiba na kuchukua mabibi za wenyewe.
Hivyo ndio anafanyanga.
Alafu anaenda anatanganya wanawake ati wasichana ati na pesa.
Kuiba mashamba, kuibia watu vitu zao za nyumba. Ni hapa sasa.
Na unajua ni makosa.
Hiyo ndio tabia yake.
Sasa hapa
Tumefika.
Amesema ni.
ndio mnaishi.